Ya moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Atakapokuwa tayari kutuachia.
Kwamba hali yake kiuchumi ni mbaya, huo ndio kweli.
Nimekwenda kuongea naye. Anasema kwamba elimu yake ya form 6 haikizi kigezo cha kwamba yeye awe mwajiriwa kwenye kampuni yetu.
Jambo hili la Yusuf kupata kazi tumueleze na mzee.
Let me make this clear to you and to anyone else.
Sasa nikapata fatwa kwamba
Maisha yanakwenda. Na vile vile yeye alikuwa ni mshauri wangu mkuu sana hata nyumbani kwangu.
Kwa hiyo ulifanikiwa kupata kazi.
Kwenye kina nani jamaa mna
Turi. So mimi na yeye tulikuwa tumepanga kwamba jioni ya leo nitakwenda kule nyumbani kwake chakula.
Na wiki sasa sijaja kumsalimia shemeji.
Halafu juzi tu alikukumbuka bwana.
Mama yako mjinga wewe.
Sisi hatuwezi kuwa marafiki baba.
Nasemaje? Kwa nini hilo swala usiende jikoni ukamulisha mama yako? Mimi ninyanyuke hapa nikakupikia wewe.
Asalamu alaykum mzee.
Oh, wa alaikum salam. Karibu. Uno kwa. Umepona sawa sawa?
Kiasi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Ila japo kidogo kwenye mwili bado nina maumivu.
Sasa kwa nini usingekaa kaangalia afya yako mpaka ukapona sawa sawa? Au kuna jambo unataka kuongea na mimi?
Ni kweli mzee, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Nimekuja mzee kukwambia nipo tayari kukatwa kiasi chote cha pesa mpaka kiishe, ila nimekuja kukwambia mzee wangu, tafadhali usinifute kazi.
Lakini sasa sisi hakuna kikao chochote ambacho kinafanyika. Unaelewa? Wewe subiri mpaka kikao kitakapofanyika. Mimi nitafikiria hilo ombi lako kama kuna sababu, lakini kwa kweli mimi sioni sababu. Sawa?
Sasa.
Wewe tu nenda ka chukua kama wiki nyingine hivi kaangalia afya yako. Sawa.
Sawa mzee.
Mimi nashani wewe nenda.
Sawa, nashukuru mzee. Haya, asante sana.
Nenda tu bwana, nenda.
Haya. Haya mzee, kwaheri.
Wewe hujakoma tu na hii familia. Umefuata nini hapa?
Yaani nimekuja kuongea na mzee, kuna mapendekezo nimekuja kumletea.
Nakuuliza tena, hujakoma kuja kwenye hii familia na wewe ulete mapendekezo wewe kama nani?
Kiukweli nikiwa kama binadamu sikupendezewa na ile tukio la mimi kupoteza pesa. Kwa hiyo nikawa kuja kumletea mzee mapendekezo ili mradi tu anisikilize.
Kumbe unajua kuwa umehusika kwenye upotevu wa fedha na unajifanya kuja hapa straight. Ngoja nikwambie, from now onwards usikanyage tena ofisini. You've been fired. Ondoka, changanya mwendo. Ondoka, changanya mwendo. Ondoka. Such a stupid boy. Fanya uhalifu alafu unaendelea kuja hapa. Na nitatoa maagizo hata kwenye mlango wa geti hapo sio unafunguliwa.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Vipi? Naona umetoka nyumbani?
Nilikuja kuongea na mzee kuhusu ile swala lililotokea. Nimeongea naye mzee kwa kirefu tu kutokana na ile kadhia iliyotokea. Vizuri tu.
Na yeye mzee amesemaje? Mmekubalianaje katika hilo?
Mzee amenisikiliza vizuri tu, amenisikiliza akaonyesha tu kwamba kama kunielewa. Ila wakati natoka hapo mlangoni nikakutana na kaka Ziad. Yeye akanisimamisha akaniuliza, umefuata nini humu ndani? Na wakati wewe ushafukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi? Nani amefanya hivyo? Yeye Ziad si sehemu ya management. Anawezaje kufanya hivyo? Hayo maamuzi yamekaliwa na nani? Kikao gani? Kikao kipi? Hii haiwezi kuwa, haiwezi kuwa hiyo. Haiwezi kuwa. Wewe unaelekea sasa hivi?
Mimi narudi nyumbani tu sasa.
Hebu acha nikazungumza naye. Brother, vipi?
Kuhusu nini?
Nini amekufanyia Yusufu mpaka unamchukia kiasi hicho na kumharasi? Kumharasi.
Kwamba wewe hujui alichofanya Yusuf? Nisikilize. Ni kwa sababu tu amekutana na sisi wastaarabu. Vinginevyo saizi alitakiwa awe jela. Usiniambie habari hizo bado.
Haya sawa, wewe sikuto kwa hivyo uko juu juu tu muda mambo yako. Sawa. Kwa nini ukakumbuka ukamwachisha kazi wakati sio sehemu ya uongozi?
Brother, najadili na wewe kwa sababu ni ndugu yangu wa damu. Vinginevyo nisingejadiliana na wewe. Sina muda wa kujadili ujinga. Rashid! Naam. Haraka, mimi nataka kuondoka zangu.
Rashid, na? Hivi hebu nikuulize swali. Hivi kwa nini kaka yetu sisi amekuwa mtu wa kurupuka tu? Amemwachisha Yusufu kazi ili hali kilichomtokea Yusufu kinajulikana. Isitoshe yeye kaka yetu sio sehemu ya uongozi. Kwa nini anakurupuka hivi?
Sasa kaka Ahmed, wewe unashindwa kumuelewa kaka yako. Kaka yako ni mtu ambaye akiona jambo lake liko sahihi, yani yeye na mawazo yake akiamini, ni kwamba hapendi kupingwa. Ila mimi kwenye hili sipo pamoja naye kabisa.
Se.
Yani ndio iko hivyo.
Se. Ya Hayyu ya Qayyum ya Subhanallah. Baba, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi?
Wa alaykum salam.
Peke yako hapa. Sasa baba,
Ndio.
kwa nini unabariki maamuzi ambayo ya mtu hahusiki katika uongozi? Yaani hayumo, namzungumzia kakaangu.
Yule ni sehemu ya kampuni na kwenye bodi yumo. Pia ni mtoto wangu mkubwa. Wewe unatakiwa umheshimu, yule ni kaka yako.
Yaani sijajua kwa nini kama tunapingana, lakini management haijapitisha hilo. Hakuna kikao cha management kimepitisha kwamba yeye awe hivi hivi, haijatokea baba. Kwa nini unakuwa hivyo? Mbona kama hatuelewani vizuri hapo? Au lugha zetu zinagongana kwa nini?
Naomba nikufundishe kitu kimoja. Mimi nitakapopinga maamuzi yake, unajua maana yake?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Najua maana yake?
Hapana.
Maana yake nitakuwa ninabariki nyinyi mumshalau. Na yule mwenzenu amesoma kuwashinda nyinyi wote.
Na elimu yake ni fahari kubwa sana kwa familia yetu. Sasa nasema hivi, naomba mnisikilize. Naendelea. Kuanzia leo, wakati wowote, saa yoyote, mahali popote, atakachopanga, atakachoamua, mimi nitasimama naye.
Haya. Baba, huwa mimi nakukubali sana baba. Nakukubali. Naheshimu sana mawazo yako. Mzee wa misimamo. Unajua nini? Mimi huwa najiuliza kwa nini kaka Ahmad anapingana sana na maamuzi ya kaka Zaid.
Ndio muyaone hayo. Nanielewa? Natakiwa muyaone hayo.
Mpaka najiuliza wakati tunafanya kupinga kufanyaje, huyu mtu nampingia kasoma kuliko sisi.
Sasa mtu unapingana na ukweli. Kweli? Wewe ni wewe uko kamili kweli unapingana na ukweli?
Baba bwana. Wewe si ulikuwa unatoka na kakako?
Nani?
Mimi? Si ulikuwa unasema ondoka na kakako? Sawa, mimi natoka. Wa hadha salamu alaikum. Mimi natoka. Sawa. Wewe toka na kakako. Umesema unatoka na kakako au? Kwa sababu mimi natoka hivi. Sawa. Haya. Haya. Mimi natoka.
Wewe Kefas, ulikuwa wapi wewe? Muda wote wewe unapiga honi. Nani Rashid yuko kwenye gari kafungue geti.
Sasa mimi nataka niondoke, sifunge geti saa hizi kwanza kaka.
Nisikilize. Hili jambo mimi nimeshalimaliza. Umenielewa vizuri? Hili jambo mimi nimeshalimaliza, tumekaa kwenye kikao, nimelizungumza, imetosha.
Mimi nataka unipe dakika 15 tuzungumze, kwa sababu utakuwa unamtendea kosa mtu ambaye hastahili kuwa na kosa hilo.
Ahmad, sijui kwa nini unahangaika na hili jambo. Nakwambia hivi, nimelifunga pale na halifunguliwi tena. Hatuna mjadala. Tuwezi kumweka mwizi kwenye nani ofisi, bado tuendelee kumshikilia kwa sababu wewe rafiki yako.
Siku utakuja kugundua kwamba ulifanya makosa makubwa.
Potelea mbali. Wacha hiyo siku ifike.
Kaka, kwa hiyo tunafanyaje?
Sina cha kufanya bwana. Kama unaweza njoo nyumbani upumzike. Mtu hatuna vinasaba naye, hatuna undugu naye, eh? Unakaa muda wote unamtetea. Unamtetea ye kama nani? Eh? Unamteteaje mtu ambaye sisi si sehemu ya familia yetu? Nikasirisha sana.
Kaka, mi niseme tu kwenye hili mi niko pamoja na wewe kabisa kabisa. Anakosea sana kaka Ahmad, tena anakosea kweli. Anawezaje kumtetea mtu ambaye maelezo yake hayajitoshelezi?
Lakini nakuonya na wewe, usije baadaye ukaja ukabadilika ukawa kama yule mwenzio, utapotea. Nakwambia
Rashidi mimi? Rashidi mie huyu huyu? Hapana. Tena na kupromise. Alafu labda nikwambie kitu.
Hii ni toka nimezaliwa na ukuaji wangu mpaka hapa nilipofikia. Hii sijawahi kukuambia, leo ndo nakwambia. Hakuna mtu ambaye ni role model wangu zaidi yako. Yaani nakwambia wewe ndo mfano wangu wa maisha.
Umenifurahisha.
Yaani natamani mimi ndo ningekuwa kaka Ziadi, lakini ndo hivyo umebarikiwa wewe. Wewe unataka kuona mimi hivi kweli unavyoniona mimi kwa kaka Ahmed? Nini najifunza kaka? Najifunza nini?
Umeongea vema kabisa, kwa sababu mtu yote mwenye upeo anafuatisha simulizi za Wakongo. Sababu kuna msemo unasema huwezi kuruka angani kama mwewe kama unacheza na kuku au na ndege wasioruka kama bata. Ndicho anachofanya Ahmad. Sasa wewe unafanya tofauti yake. Hapo umenifurahisha. Tena unanifurahisha kwa sababu upeo ambao nakuona nao sasa, mimi nazidi kuwekeza nguvu. Ni kuongezea maarifa kupata elimu wewe.
Okay.
Umeelewa vizuri? Uwe na elimu. Taki kabisa ni kuone unakuwa na tabia kama za Ahmad. Ameshaathiriwa na mambo ya dini. Ahmad amekuwa bwege. Kisa anashikamana na mambo ya dini, sijui nini. Dini ya nini? Tena na mimi nakuonya na wewe. Usije baadaye ukaje ukabadilika.
Hapana, Rashidi mimi. Rashidi mie huyu huyu. Hilo kaka, ondoa shaka. Tena na kupromise. Alafu labda nikwambie kitu. Hii ni toka nimezaliwa na ukuaji wangu mpaka hapa nilipofikia. Hii sijawahi kukuambia, leo ndo nakwambia. Hakuna mtu ambaye ni role model wangu zaidi yako. Lakini wewe ndo kaka, mimi ndo mdogo. Na ili nikunongoneze mimi kwa kaka Ahmad.
Safi sana. Safi sana. Safi sana.
Na lipi la kujifunza? Yaani na lipi?
Unaona sasa akili za Ahmad anakwenda shimoni kwa kushikamana na nini? Na dini. Dini haijawahi kuacha mtu salama. Maana akili muda wote inashuka, we mambo ya msingi, mtu kaiba. Unataka kuanza kumtetea, kaiba. Sasa hiyo dini ina maana gani?
Assalamu alaikum ya habibi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Oh, washemeji.
Naam ya habibi.
Vipi hali bwana? Mbona hivyo?
Wallahi ni wazonge, nina mashaka, siko sawa nikiwaza kuhusiana na rafiki yangu Yusufu. Unajua hana kazi na mambo yake ni magumu.
Ndio.
Lakini kaka Ziadi yeye ameng'ang'ana vile vile, anazungumza tu mambo ya ugomvi na nini na kumfukuza kazi.
Oh.
Sasa
Kwa kweli inasikitisha. Sasa tutafanyaje?
Waswahili kuna msemo wao mmoja husema kwamba mwiba pale mahali unapoingilia ndipo utokeapo hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo na kwa kuwa mtu mwenyewe hana hatia, basi jambo hili nafikiri labda lirudi kwa mzee, labda tujue tunafanyaje na.
Ni kweli. Basi halina neno, najua likulli shay'in sababa, kila kitu kinakuwa na sababu yake.
Naam.
Kwa hivyo hapa tulipofikia hapana budi kurudi pale tulipoanzia. Kwa hiyo nitalichukua hili na nitakwenda kuzungumza na mzee kwa kirefu na nitamsisitiza Sheikh Walid kwamba lilipofikia hili sasa tuone tunasaidiaje.
Wala. Wala. Shem, basi mimi kwenye hili nakutegemea sana. Nategemea, tafadhali Shem. Tafadhali.
Hamna neno, mimi nadhani tutawakali kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Tukimtegemea Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa vizuri.
Inshallah. Assalamu alaikum.
Asante sana. Wa alaikum salam. Karibu sana bwana.
Haya. Haya basi mimi nikuache.
Sawa, hamna neno.
Haya.
Niacha nimalizie kazi za watu hapa alafu tutaona namna ya kufanya.
Haya inshallah.
Okay, asante.
Haya inshallah.
Inshallah.
Mungu mtukufu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sualu nisfu ilmi, kuuliza ni nusu ya kujua.
Hili swala mimi nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Kwa kweli utakachozungumza hakuna mtu yote kati yetu ambaye anaweza kukipinga, na unaweza kuzungumza jambo pengine unalotaka kuongea na faida kwetu sote, kwa lazima tukusikilize. Unazungumza kitu gani?
Mimi nataka kwa shati kabisa kumsamehe Yusufu
Na kumrudisha kazini.
Baba, ni maamuzi gani unataka kuyafanya? Licha upuuzi na ujinga aliofanya Yusuf, unataka kumrudisha kazini?
Mwanangu, oh mwanangu, moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee akuongoze